Mambo vipi?
Poa sana tu.
Uko vizuri? Kaka, mbona unapita mbali naye? Sogea kwa hapa tuzungumze wananchi. Mna jambo lenu leo. Mbona mnakuwa kama waoga?
Huyu hapa ndo mwananchi, huyu mwananchi mimi nimemsindikiza tu, mimi ni mnyama.
We mnyama, umemsindikiza mwananchi. Hata mbona mwananchi anakimbia mapema yote?
Homa kwake, homa kwake. Ila nimemwambia leo mimi nakuja uwanjani usiposhinda.
Sikimbii bwana, sikimbii. Siwezi nikakimbia, siwezi nikakimbia.
Yaani mimi nimemwambia usiposhinda leo, huyu arudi nyumbani leo. Namwacha huku huku.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicodemus aka Sengasu.
Sengasu. Sengasu, niambie kipi ambacho kimekuvutia leo ukasema uje kwa dimba la Benjamin Mkapa licha ya kwamba umesema umemsindikiza rafiki yako.
Mpira siku zote ni mchezo wa wazi. Yanga wapo vizuri. Nimekuja leo kuangalia je, wana mbinu gani ambazo zitatushawishi wakienda makundi tuwape support.
Tujiamini kwa tusiamini.
Kwa hiyo nimekuja niwaangalie, yani leo mwalimu ana kipi cha kuaminisha wananchi kwamba yeye ni profesa. Kwa hiyo tumekuja tuangalie tuone kwa macho.
Lakini wewe imani yako ikoje?
Mpira ni mchezo wa wazi, tuwaone dakika 90. Wapambane dakika 90, watuonyeshe nini wanacho.
Wewe uamini kama Yanga anakwenda kufuzu?
Kwani siamini?
Hilo tuwaachie wachezaji.
Wanasema katika mchezo huu bado atakuwa na moja kule ugenini.
Anaamini, anaamini.
Uamini?
Kwani siamini?
Unajua Club Africain walicheza na Kipanga. Kwa nyumbani Kipanga walicheza vizuri, wakapata draw, ila kilichoenda kutokea kule nyumbani kwa Club Africain kilisikitisha taifa. Walichezea goli 7 kwa nunge. Yaani at least hata angepata moja tungesema kweli ni mchezo wa mpira, lakini walichokifanya si uungwana. Kwa hiyo leo tunachoomba Yanga warudishe hata ile machungu ya Kipanga leo. At least hata goli 3.
Kwa natamani Yanga leo amfunge Club Africain magoli 3-0.
Magoli 3 kidogo watupe hata moyo.
Kwa wakati unatoka nyumbani ubwana umemwambiaje?
Lazima leo washinde, yani wasiposhinda nishawaambia leo arudi nyumbani.
Lazima wakae.
Nyumbani hatorudi.
Hata rudi mnakaa pamoja. Bwana sogea kwa hapa.
Naam.
Maneno kakwambia kweli?
Kabisa kweli aliniambia kabisa.
Kwema lakini.
Kwa hiyo mara vipi wewe?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Elias aka El Savage.
Nyinyi mnatokea wapi?
Sisi tumetokea Kimara.
Kutoka Kimara mmekuja katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Wewe ni chama lako, mwenzako wewe mnyama hana wasiwasi.
Huyu ana kitu utopolo.
Katinga hatua ya makundi, Hatua ya makundi ligi mabingwa Afrika.
Utopolo nini? Makundi gani bwana? Makundi vipi? Makundi wafungwa na Azam, makundi wafungwa na KMC.
Si ndo ametinga?
Makundi gani haya? Tuaminishe kwanza nyumbani, then tuaminishe kimataifa, tutakuamini kweli. Lakini nyumbani hamna kitu nje. She vipi she wangu?
Bwana unamsikia?
Mimi huyu nataka aende pale kwa msemaji letu, kwa semaji letu la kimataifa, akaangalie kuna bendera zipo mgongoni pale. Zile bendera waulize wote kwenye kimataifa kile kilichowakuta ni nini.
Sasa mke wa ndoa unasema huna mtoto, lakini nje una mtoto, ina maana gani? Anza kwanza nyumbani kwenye mke.
Mtoto ni mtoto tu kaka, mtoto ni mtoto, hata wajicho ni mtoto.
Una timu, una ana timu dadangu, niambie.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu siku hii ya leo wa kuwania kufuzu hatua makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, na mmeanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa.
Naam. Ndio. Of course mchezo wa leo ni mgumu, lakini tutajitahidi kila aina ya mbinu ambayo namwamini kocha Nabi kwamba game ya leo lazima apindue meza. Kila ilivyo, wachezaji wanakuwa na morali, wana kila kitu, wanatamani game. Kwa hiyo lazima twende tukaangalie vizuri mchezo wa leo. Tukiingia na matokeo tunaweza tukafungwa, lakini tukiingia kwa heshima wapinzani kwamba hao ni wakubwa, wametoka Tunisia wamekuja hapa. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kila namna yoyote vile. Kikosi changu nakiamini kipo vizuri.
Nini kinakupa ujasiri siku hii ya leo mpaka unasema kwamba mnakwenda kushinda kwa ushindi mnono?
Kwanza nipo nyumbani, pili na wachezaji wazuri ambao wenye stahili kupata kila aina ya matokeo. Kwa ni Mungu tu kutoa rehema zake, lakini kwa binadamu tunashinda game.
Kwa nyinyi mashabiki mnatamani kitu gani kukiona kwa wachezaji? Kwa sababu wachezaji tukizungumza nao wanasema kwamba wanataka kuona mashabiki wakijazana uwanjani kuja kuwapa support. Wanapokuwa wanacheza pale wakisikia zile kelele, zile shangwe, basi wao inawapa morali ya kufanya vizuri uwanjani.
Ndio. Of course mashabiki tayari wametuomba, kwa tumeitika, tunakuja kufanya. Kwa kinachofuatia hapa ni wao wenyewe sasa kutuonyesha sisi kwamba kweli je, wananchi wameitika, je nyie vipi? Kwa hiyo leo tutaji kwa matokeo na burudani tutapata uwanjani.
Niambie kuhusiana na kikosi ambacho unatamani leo kianze. Ukikiona kile kikosi unasema sina mashaka.
Kabisa. Mimi napenda nianze na Didi Diarra, napenda na Juma Shabani, nitaenda na Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, pembeni Kibwana Shomari. Bangala eneo la kati, Aucho midfield namba 8. Umeona pembeni anachukua Jezi Moloko, umeona? Nampa Morrison, Stephane Aziz Ki, Mayele na Feisal.
Na Mayele.
King Mayele, King Rotini Mayele.
Utasema vipi?
Lazima tuteme leo. Goli la kwanza Mayele, la pili Feisal, la tatu Aziz Ki, wa nne tano watajipanga wenyewe. Wanakufa goli 5 dadangu.
5 bana.
5. Kabisa.
Watu wanasema kwamba wana Yanga ukiongea nao wanasema bana sisi wafunge wote lakini Mayele asipotetema mabega yanauma. Vipi kwako wewe?
Ni kweli kabisa, watu tushazoea kutetema. Sasa hivi tuteteme sana. Tunaona joto sana kwa tutetema muda mwingi. Sasa tuteteme dadangu.
Unataka mteteme.
Ndio, namwamini.
Unamwambia nini sasa mtani hapa anakuambia kasema toka mnatoka nyumbani amekwambia bwana leo mshinde. Msiposhinda pengine nyumbani unaweza usirudi.
Mtani namwambia karibu karibu kuangalia burudani, maana wewe umeshaishia kutoka kule kuja kuangalia burudani. Kwa hiyo tukiacha ushabiki pembeni, unazi, tukiangalia burudani ata enjoy. Lakini kwa bosi na nini, mtani wangu namwamini mtani wangu.
Anasema anakuamini. Bwana hapa kwa Yanga wewe kwa mtani unamkubali nani? Kwa sababu hata kule Simba kuna watu ukizungumza nao anasema bwana mimi naye namkubali. Na hata Yanga ukizungumza nao bwana kule kwa mtani Simba wanatajaga wachezaji.
Mimi Dickson Job na Aziz Ki. Timu imeisha.
Kwa nini Dickson Job na Aziz Ki? Alafu timu imeshaje hapo sasa?
Yaani timu imeisha.
Mayele akutetema.
Na ile mchezaji wa kupambana tu. Apambane misimu yake mitatu miwili atafute shughuli afanye.
Maile ni mwanaume, Mayele ni mwanaume, sio kipiri.
Ila Aziz Ki ni mchezaji wa consistency.
Piri mataira tu.
Yaani hata timu izidiwe vipi, Aziz Ki utamuona mchango wake. Na Dickson Job hata timu izidiwe vipi, utamuona.
Lazima uone.
Yani kuna makosa madogo madogo wale masentabiki wengine anawafanyia, yani ana clear yeye yani.
Makosa.
Yaani Dickson Job namtamani sana Msimbazi.
Utaona wenye Msimbazi eh?
Yaani namtamani sana mdogo wangu.
Sasa akija kula anamweka nani vile?
Hana hela.
Ya, yule akisimama na Inonga, shughuli imeisha.
Hana hela. Yule alikuwa Mtibwa. Walikuwa Mtibwa ameshindwa kutoa hela. Yanga katoa hela. Yanga GSM tuna hela mzee. Kwa nini sasa? Tapeli wenu kakimbia kaachia timu, kamwachia timu mwanamke. Stapeli huyo.
Ona, ngoja tuingie ndani.
Sasa hivi anadhamini box sasa hivi.
Hana mambo huyo.
Masuala ya ngumi na kaingia. Aona Simba hamna kitu.
Namwambiaje? Dakika 90 hapo.
Anasema dakika 90.
Asijali.
Sawa, ni watani hawa mashabiki wa Simba na Yanga wamekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kutizama mtanange wa mtoano. Mchezo wa kuwania kufuzu hatua makundi katika kombe la shirikisho Afrika kati ya Young Africans Sports Club kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 za jioni, na unaona mashabiki mdogo mdogo wameanza kujongea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku kila mmoja akitaka kuja kutizama huo mtanange. Asilimia kubwa kila ambaye unazungumza naye anampa nafasi kubwa sana Yanga Sports Club kuweza kupata matokeo siku hii ya leo wakiwa wako nyumbani, na watakapokwenda kule ugenini pia wanasema wanaamini hivyo hivyo kutokana na kikosi, lakini pia kocha ambaye wako naye Young Africans Sports Club. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, wauzaji lakini pia na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.